Simba, nimekwenda karibu nchi zote za Kiarabu na niliitabiria Simba kwamba kwa kuwa ime overhaul team itachukua mwaka mzima wale vijana kukaa pamoja na kuelewana na kuelewana.
Kukaa kuelewana, yani wachukue mwaka mzima.
Sasa unaona hata ligi ya ndani wameanza kuelewana, hawafanyi vibaya, wanaongoza ligi japo ni kwa tofauti ya point moja, lakini si haba kwa sababu ya ugeni wa timu na watu wametoka maeneo tofauti tofauti, wamekuja kukaa pamoja kwa muda mfupi.
Mm. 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 Mm.
Wanapopata mafanikio kama haya, ni kwamba kocha anatimiza wajibu wake vizuri na benchi la ufundi linatimiza wajibu wake vizuri.
Mm.
Mimi nataraji 2025-26 Simba itakuwa ni timu ya hatari sana, na ndivyo nilivyoitabiria, na sasa dalili zinaonesha.
Mm. Yaani manake hicho anachokifanya Simba kwa sasa wewe hukioni kama kinatakiwa kuwa bora zaidi, lakini 2025 26 kitakuwa noma zaidi ya hapa.
Yeah. Ndio maana unajua mimi napoiangalia Simba ni tofauti na watu wengi.
Mm. Mm.
Mimi naiangalia Simba kwa kuiweka kwenye kiwango kimoja na National Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns.
Mm. Mm. Mm.
Mimi siangalii Simba kwa
Na Yanga.
Yanga ni watu ambao tunaweza tukawafunga wakati wowote. Tumefungana sana na viwango vyetu havina heshima ya kueleza katika bara la Afrika.
Mm. Mm.
Tunahitaji tupate bingwa wa bara la Afrika kutoka Afrika Mashariki, hususan Tanzania.
Mm. Sawa.
Yeah.
Huyu kwenye SMS anasema woyo wana Simba, akamaliza hivyo. Mwingine pia anasema kwamba Suleiman Yusuf kutokea Runazi Kasharunga Muleba Kagera anatakia Sfaxien ushindi. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Anasema naitwa Hashim Daudi nikiwa Bukoba Kagera Bwanjai.
Yanga Afrika huyo.
Una gani kama ni Yanga huyu Kaduguda?
Sasa Simba utataka ifungwe?
Anaweza akawa ni shabiki wa TP Mazembe,
Hapana bwana.
shabiki wa Tabora United.
Yaani unamtakia babako afe. Haiwezekani.
Fadhili Malango, Simba Sports ya Fadlu Davids inazidi kuimarika na kutengeneza imani kwa mashabiki wa Simba na viongozi wake. Tunaiona Simba ambayo inaweza kuleta changamoto kwa wakiendelea kuzoeana kadri ambavyo siku zinazidi kwenda.
Yeah, always Simba huwa inaleta changamoto kwenye haya mashindano ya Confederation pamoja na klabu bingwa kutokana na uzoefu waliokuwa nao, lakini hata zile sifa ambazo wamekuwa nazo, kuwa namba bora, kuwa namba 7 bora kwa vilabu barani Afrika sio kitu kidogo. Ina maana kuna kitu ambacho wamekitengeneza cha ziada mpaka kufikia hapo, na ni timu ambayo imekuwa na consistency nyingi sana kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Confederation pamoja na klabu bingwa. Kuna vilabu vingine vinaweza vikashiriki klabu bingwa lakini msimu ujao usivione tena, lakini kuna vilabu vingine vinaweza vikashiriki Confederation msimu ujao usivione tena. Sasa Simba amekuwa na consistency nzuri, haijalishi watacheza klabu bingwa ama kombe la shirikisho, lakini kila msimu kwenye makombe mawili lazima uwakute, na sio kuwakuta tu, wamekuwa na consistency pia ya kila msimu kuhakikisha kwamba anafika katika hatua ya robo finali.
Unawakuta wapi?
Sasa hii ni timu ambayo imejitengenezea profile ya kutosha zaidi kwenye hii michuano, na ndio maana ushangae katika michezo ya hivi karibuni ambayo wamekuwa wakiingia wakicheza wanaimarika, kwa maana ule uzoefu ambao wameicheza michuano hii mara nyingi unawafanya kuwa na ubora zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kaduguda amezungumza kwamba anaitazamia Simba katika msimu ujao kwa maana wa 2025-26. Of course ni kweli kutokana na squad ambayo walikuwa nao, ni wachezaji ambao wanahitaji muda zaidi, wana umri mdogo lakini wanahitaji muda zaidi.
Wana umri mdogo.
Lakini katika huo muda ambao wanaohitaji, unaona sasa hivi tayari wachezaji wameanza kukliki kuingia kwenye mfumo. Ni kwa sababu timu ambayo wameingia kuichezea wamekuta kuna status ambayo imekwisha kujitengenezea. Kwa hiyo lazima kivyovyote vile watalazimika kucheza kama klabu ambavyo inahitaji.
Inakulazimu uingie kwenye
Yes.
Yeah.
mfumo wa timu ambayo
Yeah.
Yes, of course.
inafanya vizuri kimataifa.
Yeah, kwa sababu
Yes.
Yaani ukija Simba maanake ujue upiganie ligi peke yake.
yes, yani unapigania pia kufika hatua za juu katika ligi ya mabingwa ama Confederation. Kwa hiyo unaona ukubwa wa klabu ambao wameutengeneza na hata wachezaji ambao wanaingia wanalazimika kucheza kutokana na heshima ambayo wamekwenda kuitengeneza. Tazama katika mchezo ambao wameucheza leo, Katika mchezo dhidi ya CS Constantine walikuwa na uwezo wa kuondoka na matokeo kwa sababu walicheza kimkakati zaidi, especially kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili makosa madogo madogo ambayo waliyafanya ndio yalikwenda kuwaadhibu.
Yakaigharimu timu.
Yes. Lakini tazama wamerudi tena katika mchezo wa pili ugenini, unaona kitu ambacho wamekifanya katika dakika ya kwanza mpaka dakika ya pili. Unaona ni timu ambayo imecheza organized katika maeneo yote ya uwanja, eneo la ulinzi, eneo la kiungo na katika eneo la kiushambuliaji. Kuna majukumu ambayo walikuwa wanayafanya wachezaji, pengine sio maeneo yao ambayo wanatakiwa wawepo, lakini walikuwa wanatimiza kwa ufasaha. Kuna muda unamuona huyu Shomari Kapombe anaenda katika eneo la mbele kusupport mashambulizi, kuna muda unamuona katika eneo la katikati la kiungo anasaidia ukabaji, lakini kuna muda anarudi nyuma kabisa kama center back anasaidia majukumu ya kukaba. Kwa hiyo ni organization ya timu nzima ambayo walikuwa wanaifanya katika mchezo wa leo, na hata mfumo ambao wameutumia unaona kabisa ulikuwa unawawezesha wachezaji wenye kucheza comfortable, kwa sababu wameshajuana wachezaji wanataka nini, mchezaji gani anacheza katika eneo gani, hata ile mipira ambayo tulikuwa tunaipola ama tunaitengeneza tuiweke katika eneo gani, na ndio kitu ambacho kimesaidia. Na hii kimesaidia kwa sababu nyuma yake kuna Fadlu ambaye unaona mifumo yake ambayo amekuwa akiintroduce kwenye timu imekuwa ikifanya kazi kuanzia ligi kuu mpaka kwenye michuano hii ya Confederation. Kuna wachezaji ambao ni bora zaidi kwenye kikosi cha Simba lakini hawapati nafasi. Unamzungumzia Debora Fernandes ambaye amekuwa ni bora zaidi, lakini ukienda kwa sasa kwenye kikosi cha Simba hapati nafasi ya kucheza. Sio kwamba hana ubora, bali wachezaji ambao wanaanza ni wana ubora pia wa kuweza kushindana na yeye, lakini pia mwalimu anaangalia yale matakwa ya mechi husika, yanamhitaji mchezaji gani ili aweze kukamilisha kazi yake umuhimu uwanjani, na unaona amefanikiwa. Kagoma pamoja na Ngoma wameonekana kuwa na ubora zaidi katika eneo la katikati, pale timu ambapo inahitaji kumhitaji mtu aende katika eneo la mbele kusupport mashambulizi, unamuona Ngoma anavunjika na kwenda mbele, lakini pale ambapo timu inahitaji kukaba unamuona Ngoma pia anarudi nyuma kusupport viungo wawili wakabaji ambayo ni Yusuf Kagoma pamoja na yeye Ngoma. Kwa hiyo unaona kuna support ambazo wachezaji wanazitengeneza katika maeneo tofauti tofauti ya uwanja ambayo yanawezesha Simba kuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo hizo pointi tatu muhimu kwa zimekuwa ni za muhimu zaidi katika mchezo huu wa leo. Pengine wanahitaji alama moja ama alama tatu kuweza kujihakikisha kufuzu moja kwa moja, lakini katika haya matokeo ambayo wameyapata ni alama ambayo wameitengeneza. Hata mchezo ambao watakuja kucheza nyumbani hautakuwa na pressure zaidi kama ambavyo wangepoteza mchezo huu wa leo.
Hivi Simba baki nyumbani na Constantine, si ndio? Ni Constantine baki mchezo wa nyumbani.
Yes, yeah.
Sio mechi mbili.
Yeah. No.
Yani mechi ya nyumbani.
Ah, kwa nyumbani eh.
Mechi ya nyumbani imebaki moja.
Yeah.
Yeah.
Mechi ya nyumbani imebakia mmoja dhidi ya
Okay.
Yes.
Constantine.
Na away dhidi ya Bravo.
Ule wa kwanza, wale Waarabu wa kwanza walikuwa wanaitwaje?
Ndio Constantine hao.
Tunacheza nao hapa.
Wale ni Bravos di Maquis.
Wale ni Bravo. Sasa wale ni Waarabu
Bravo, ndio.
Yeah, wale sio Waarabu, wale ni Waangola.
wale. Wale sio Waarabu. Watu ni Waangola bwana.
Eh?
Wale ni Waangola Bravos.
Nao Waarabu si ndio hao mmemalizana nao.
Kaduguda vipi?
Aha. Eh?
Angola inakuwaje Waarabu sasa?
Raha simezidi.
Bwana. Mwarabu kwenye kundi la Simba ni Sfaxien na Constantine. Ndio timu za Kiarabu. Kwa hiyo Simba kabakiza Mwarabu mmoja ni Constantine katika dimba la Benjamin Mkapa.
Anakuja nyumbani sio kwa Mkapa pale.
Wakati huo atawafuata Bravo, si ndio?
Yeah,
Angola kule,
Atawafuata
yeah, atafuata
Luanda.
Bravo Angola.
Angola. Yes.
Okay.
Na Bravo leo wanacheza usiku. Wana pointi 6 na Constantine wana pointi 6. Simba sasa hivi anaongoza ligi,
Ana point 6.
Okay.
anaongoza kundi akiwa na alama 9 na faida ya magoli, si ndio?
Kundi ya. Yeah.
Mechi ya kwanza ile mechi iliyopita ilishinda magoli 3, si ndio? Mawili kwa moja.
Yeah, 2-1.
Yeah.
Mechi ya yeah.
Kuna ili moja limeongeza faida ya magoli mawili pia pale juu.
Kwa hiyo bado tuna advantage moja kwa matokeo yoyote ya Angola wako kwao,
Ya, nafikiri.
Bravo wapo nyumbani.
Bravo wako nyumbani.
Yeah, kitu kama.
Kwa matokeo yoyote bado Simba ana nafasi nzuri, sababu wakitoka sare ni nzuri zaidi, si ndio?
Yeah.
Ya, wakitoka sare ni nzuri zaidi kwa Simba.
Nzuri zaidi, na akishinda mmoja, mmoja atakuwa ametupa sisi nafasi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah. Yaani matokeo yote yale kwa Simba yana faida.
Tayari ana faida, yana faida
Yana faida kwa sababu tayari ashapata alama 9 ni muhimu.
Yeah.
na hasa yenye faida zaidi watoke suluhu.
Yeah.
Sasa Kaduguda hizo ni nongwa zaidi na
Sio nongo, ndio mchezo unavyokuwa. Sasa wewe mwenzako yani adui yako simwombee heri, muombee njaa,
Mimi muombe njaa.
Bana, nafikiri muda wetu sio rafiki sana, na kuanzia sasa nafikiri tutakutana kesho kwenye maabara ya michezo.
tukijaliwa kwa salama.
Tukutane kesho kwenye maabara ya michezo. Muda wetu tumeiba dakika 8 ambazo si za kwetu. Kwa hiyo kesho tukutane kwenye maabara ya michezo saa 5 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Lakini kesho tutakuwa live pia kupitia TV kutokea kwenye Passion FM Radio kwenda JJTV.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Wakati Kaduguda anachambua amevaa suti yake ya Toronto, Kuala Lumpur, Malaysia.
Budapest.
Budapest. Sio Budapest mdogo wangu.
Ni Budapest.
Budapest.
Ah, okay.
Huo wivu sasa, hiyo nongwa hiyo. Mtafika vijana, msipate tabu.
Yasir Masudi, kwa kumalizia, umefurahishwa na kiwango cha mchezaji gani wa Simba Sports?
Wako wengi, lakini miongoni mwa wachezaji ambao niliwatabiria mazuri leo ndo nakwambia sasa.
Nimesema mchezaji gani, sijasema wachezaji. Elewa swali langu kwanza. Elewa swali langu.
Wewe nenda kwenye swali, kwenye jibu
Niletee longo.
Sawa sawa.
moja kwa moja.
Nenda kwenye umevutiwa na kiwango cha mchezaji gani? Sijasema wachezaji.
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa vile ambavyo alikuwa anaweza kuharibu mipango ya timu pinzani, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kushusha presha kubwa ya Simba kwenye eneo la katikati. Kuna namna ambavyo alikuwa anafanya.
Sawa. Utachambua kesho.
Yeah.
Utachambua kesho. Mwina Seif Kaduguda alikuwepo hapa, Fadhili Malango alikuwepo hapa. Asante sana kwa mtu mwema. Mimi ni Peter Passion. Kwenye Instagram unanipata kama official_Peter Passion, lakini SMS zenu ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba Yanga mlisema Simba tukale majani, tena mkasema adui yako muombee njaa kule Nondo. Huyu Simba baba lao tunawangoja. Sawa, mwingine pia anasema kwamba tuko pamoja hapo studio. Naitwa Deo Bushambilo, niko Muleba Kagera. Mungu awabariki sana hapo studio, asante. Mwingine pia anasema kwamba mimi ni Kibaba kutoka Bukoba. Simba wamebaki na michezo mingapi? Michezo miwili. Anasema Juma kutoka Bukoba, naitakia Simba ushindi wa goli 2. Mechi imeisha kwa goli 1. Mwingine anasema kwamba Simba imeshapiga mangapi? Nisome kama Pius wa Milazo, bao 1-0. Anasema kwamba Edu ni Yusta au DJ Edu wa Kashaba, japo mi ni Yanga, naitakia Simba ushindi, Utanzania mbele. Kamalizia hivyo. Mwingine anasema kwamba Philbert Juma Daudi kutokea Muriti Ukerewe, ila kwa sasa anapatikana Bugorola Ukerewe, Tanzania. Uzalendo kwa sasa kwanza, naitakia Simba ushindi. Mwingine pia anasema kwamba Jovita binti Elnico yuko zake Misenyi Kagera, kila laheri kwa Simba. Wakati mwingine anasema kwamba Kevin Godfrey, Simba piga au 3-0 kuteka kutoka Igombe bila shaka. Anasema naitwa Hashim Daudi akiwa Bukoba Kagera Bwanjai, nimesha na SMS yake. Mwingine anasema kwamba Amosi niko Kalolo, Simba anaitakia magoli 3. Mechi imemalizika hivyo na Simba ndo kama hivyo imepata alama 3 muhimu ugenini na hatimaye kukusanya alama 9 katika msimamo wa kundi A ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na nikukumbushe kwamba katika timu ambazo pengine zinapigiwa chapuo za kufanya vizuri zaidi katika michuano hiyo, Simba Sports pia huwa ipo na ipo pia katika michuano hii. Na mimi niseme sina la ziada kutokea sasa. Mimi ni Peter Passion na hii ni Passion FM Radio. Kesho saa 5 kamili kwenye mabara ya michezo kwa uchambuzi mkubwa. Usiondoke. Bye kwa sasa.